Boeing 757 ya Air Force One ni ndege anayotumia rais wa Marekani. Ndege hii ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki yoyote ile. Ila ulishawahi kupata hadithi ya ndege nyingine ya Air Force 2 anayotumia makamu wa rais wa Marekani? Kaa vizuri ili nikupe japo kwa muhtasari kuhusu ndege hii. Ndege hii imekuwa gumzo baada ya kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwa imembeba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Botanic TV imeona ikupe taarifa ijapo kwa ufupi kuhusu uwezo wa ndege hii. Air Force 2 ni ndege ya serikali ya Marekani inayotumiwa na makamu wa rais. Ndege hiyo ni Boeing C-32, ni sawa na Boeing 757-200, lakini imeboreshwa na kuwa na vitu vya kiusalama zaidi. Air Force 2 ina uwezo wa kusafiri kwa kasi hadi maili 530 kwa saa na ina uwezo wa kusafiri kwa umbali wa 5500 bila kukata mafuta. Air Force 2 ina uwezo wa kubeba abiria 45 kwa wakati mmoja, wakiwemo waandishi wa habari, maafisa wa serikali, walinzi, wapishi pamoja na sekta nyingine zilizoteuliwa na serikali ya Marekani. Air Force 2 ina teknolojia ya kisasa ya mawasiliano ikiwa pamoja na vifaa vya satellite, mtandao wa Wi-Fi na vifaa vya kupokea mawasiliano ya moja kwa moja. Ndege hiyo ina vyumba vya kulala, kumbi za mikutano, mikumbi ya kufanyia sherehe pamoja na sehemu za mazoezi. Ndege hiyo ina vifaa vya kujilinda na mashambulizi ikiwa pamoja na mifumo ya kujihami na makombora na vifaa vya kujikinga na kemikali. Air Force 2 ina walinzi wa kujitegemea pamoja na wale wa Secret Service wakiwa wanalinda na kusimamia shughuli zote zinazofanywa kwenye ndege. Licha ya taarifa hiyo kwa ufupi niliyokupa, bado serikali ya Marekani ina vitu vingi kuhusu ndege hiyo, ila leo nimeamua kukupa kwa ufupi tu kuhusu Air Force 2. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Botanic TV iko pamoja na wewe.